Sema kwamba kuingia Mombasa ni raha, ila kutoka ni karaha.
Na miongoni mwa mambo ambayo yanachangia hali hiyo ni mlo na mapochopocho kutoka kaunti hii.
Na mbali na biriani iliyozoeleka sana, kuna chakula kiitacho mandi.
Lakini je, mandi ni nini?
Basi mwanahabari wetu Fatma Bugu amepika na sasa anatupakulia hiyo mandi.
Mandi.
Mombasa inatambulika sana na mapochopocho yanayokonga roho za watu, mbali na kuwashibisha matumbo na kuwaacha kudondokwa na mate.
Watu wengi wa hapa pwani huwa wanapenda chakula za Swahili. Wa Nairobi na wanakuja kutembelea pia ya mostly wanakuja wakati wa holidays, huwa wanapenda mandi na pia huwa wanapenda chakula za biriani. Kuna biriani ya kuku na biriani ya samaki.
Kwa kila anayefika jiji la Mombasa, hiki ni miongoni mwa chakula ambacho huwavutia wengi na kuwatoa mate, chakula cha mandi. Mandi ni wali ambao hupikwa kwa supu ya nyama iliyotiwa viungo spesheli na kisha kupakuliwa kwa nyama na supu ikiwa kando.
Pointi yake ni kuwa ule wali wa mkavu, lakini una ile tamu ya supu, na pia supu unaipata kando, supu hapo ile kama bakuli la supu we, yani mia wasukuma ule wali mkavu.
Mandi huwa kuna ya mbuzi na kuna ya samaki na kuna ya kuku.
Chakula kama mandi kuwa twaijua ni katika chakula cha katika asili ya Kiarabu kutoka Yemen.
Wageni wengi wanaozuru Mombasa hupendelea kujaribu vyakula kama hivi, akiwemo Rais William Ruto aliyezuru mkahawa huu wa Cafe Point kujionjea mandi miongoni mwa manjumati mengine.
We serve them mandi, mutton mandi, seafood platter. The past 2 days, tuna mtu anaingia anakwambia like, "President aliketi wapi? I want to sit where he seated. Nataka hizo baraka. Alikunywa nini? Alikula nini?"
Eneo la pwani ya Kenya mara nyingi hujulikana kwa vyakula vyake vya kitamaduni na Mombasa ni chungu cha kutokota utamaduni wa kuvienzi vyakula vya kiasili.
Actually, mandi is our best selling food. Most of the time we serve it from 11 to by saa 9 ishaisha.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.